Kinyang'anyiro cha kumng'atua gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero kutoka mamlakani kimeshika kasi, huku moto wa kisiasa katika kaunti ya Nairobi ukionekana kuwachoma wanasiasa kila kuchao, miezi 11 ikiwa imesalia kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kufikia sasa, muungano wa Jubilee imepokea wagombea 6 wanaokimezea mate kiti hicho. Muungano wa kwanza unawajumuisha waziri wa maji Eugene Ludovic Wamalwa, aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh. Kwa upande mwingine, mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru, seneta wa Nairobi Mike Sonko na mbunge mteule Johnstone Sakaja watashirikiana kwenye vuta ni kuvute kabla ya mchujo kufanyika. Miungano hii ikiendelea kuleta tofauti zaidi katika muungano wa Jubilee, jaribio la kuyaleta pamoja makundi hayo mawili ilifanyika mapema hii leo. Hata hivyo, mipango hiyo ilitibuka kwani kundi la Sonko, Waweru na Sakaja lilisusia kikao hicho kilichohudhuriwa na kundi la Wamalwa.
A preferred candidate, that all of them are equal according to us.
Aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru alitupilia mbali madai kuwa ameridhika na kiti cha naibu gavana, akidai kuwa bado yuko kwenye kinyang'anyiro cha kumng'atua Kidero mamlakani.
You are free to go to our constituency, look for votes until the day of the nomination.
Make sure that we give people freedom to nominate. The primaries are very important because if you get the poor leader in the primary, you are likely to get a poor member of parliament. And if we get poor leaders in this country, this country will keep on circulating in the same area.
Baada ya kikao hicho cha asubuhi, mbunge mteule Johnstone Sakaja, mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru na seneta Mike Sonko walikutana katika kikao cha faragha katika hoteli moja jijini. Kundi lililoongozwa na kamanda, hata hivyo, limedai kuwa lazima wagombea wote washiriki katika mchujo na atakayeibuka wa kwanza atapeperusha bendera, huku atakayeibuka nafasi ya pili atafanywa kuwa mgombea mwenza. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.